Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna shabiki hapa bwana amekuja kucomment kwa Mange Kimambi, na Mange Kimambi bwana naona kaweza kuijibu hii comment kwa tunasema walaka mzito mkubwa mrefu. Tunafahamu Mange Kimambi bwana kwenye kutype waga jambo. Ni katika sakata la DNA ya kwake Dylan pamoja na Diamond Platnumz, ambapo Mange Kimambi bwana anadai ameongea na Hamisa Mobetto. Aliongea siku ya jana na Hamisa Mobetto na akamshawishi, japokuwa Hamisa alikuwa amekataa kwamba bwana yeye hataki kurudia tena DNA kwa mara nyingine kwa sababu mtoto wake ameshamwachia Mwenyezi Mungu ndo atakayemlea. Na Hamisa akasema huenda kuna sababu ya yeye kupandishwa kimaisha ili aweze kulea watoto wake pasipo kutegemea mababa zao. Lakini Mange Kimambi akambembeleza akasema hapana, inabidi ufanye tu DNA kukata mzozo. Na Hamisa akawa amekubali, ila akasema watakapoenda kufanya DNA basi iwe ni lab ambayo iko public na majibu yapostiwe public, taifa zima liweze kuona yale majibu. Unaona bwana. Kwa hiyo hayo ndio masharti ambayo Hamisa aliweza kutoa kwamba kama ni DNA basi watakapoenda kufanya nchi yoyote ile, ili mradi tu majibu yapostiwe public. Lakini pia Mange Kimambi akadai kwamba kama Diamond Platnumz akikataa, basi Tanasha au Zari wamsaidia Hamisa kukata huo mzozo, wachukue mtoto mmoja wa Zari wakafanye DNA na Dylan, endapo ataonekana ni ndugu wa baba mmoja basi imeisha hiyo, au kama wakionekana ni ndugu wa baba tofauti basi waanze vipengele tena vingine kuendelea. So Mange Kimambi akamuomba Tanasha kwa sababu yule Tom Kaka si ndo watu wana uhakika naye. Ndio nimetoka kukuletea story, watu wanasema kwamba Nillan asifanye hiyo DNA. Bora Tom Kaka. Nillan asifanye kwa sababu akifanya Nillan kutatokea na mzozo mwingine. Sasa kuna huyu hapa shabiki tena amekuja na kusema kwamba kilichopo kwa Hamisa sio swala la mtoto wanaume, sio swala la mtoto. Wanaume wengi hasa wa hapa nyumbani hawapendi kuachana na mwanamke halafu afanikiwe. Nadhani mafanikio yake Hamisa Mobetto ndiyo yanayomtia Mondi kiburi cha kumkataa mtoto ili amkomoe. Kama Hamisa angelikuwa anamsujudia basi swala la vipimo mara mbili mbili wala lisingekuwepo. Uzuri Hamisa hapo, Hamisa yupo na maisha yake, ndio kinawatia uchungu upande wa pili, na wanaona wamkomoe kwa kupitia mtoto. Kumbe kila kitu ni amri ya Mwenyezi Mungu, hivyo nguvu ya Mungu binadamu hawezi kuizuia. Mange Kimambi akaja akasema nakubaliana na wewe kwa 100%. Issue sio Dylan kuwa mtoto wake au sio. Hapa issue ni mama mtu, na kwa vile Hamisa amekubali DNA ya pili na kataka iwe public, hakuna kuficha matokeo. Diamond Platnumz hawezi kubali kufanya, maana anajua mtoto ni wake na majibu yatakuwa yatamuexpose for the deadbeat daddy that he is. Anasema kwamba yeye issue yake ni kwamba ni kwa mama mtu. So matokeo ya DNA hayawezi kusolve chochote. Mimi nimemconvince Hamisa arudie tena hiyo DNA ili kumaliza mjadala wa kwamba baba wa Dylan ni nani, na sio kwamba I think Diamond Platnumz atabadilika chochote juu ya Dylan. Unaona bwana, do hatari kweli kweli. Huyu hapa kaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mange Kimambi kitakachofuata kwa Diamond Platnumz ni kukimbilia kwa waandishi wa habari ili aonekane hana makosa. Hana tofauti na wale wanaume wengine wanaogoma kutunza watoto wao ili tu watoto wao vile tu umekataa kwenda kulala naye. Ishu za familia ni ngumu sana, hasa ukizaa na baba alokosa mapenzi kutoka kwenye familia yake, naye karudia makosa, naye karudia kosa, anaona ni sawa vile hajui thamani ya mapenzi kipindi cha makuzi yake. Akaja akasema pia kwamba mbona Zari ana mafanikio, mbona mtoto hajatengwa? Tanasha pia.
Mbona pia ana mafanikio, mbona pia mtoto hajatengwa? Anasema kwamba Hamisa tu, mbona mtoto ndo katengwa? Anasema alisha msujudia hakuona mafanikio, ndo maana akatulia. Acheni kumtetea mpaka aliambiwa asijitumishe vijisenti kwa ndugu. Anasema kwamba mnamtetea sana lakini ukweli mnaujua. Yeye hakuna mwanaume anaweza kataa mwanaye kirahisi. Alafu kama acha jamani, alichokiandika anajua mwenyewe. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba acheni kulazimisha undugu. Anasema hata DNA ikisema ni wake, bado jamaa hatokuwa na mapenzi na huyo mtoto, sababu alimkataa tangu akiwa tumboni, akamkana kwenye maredio, akamkana kwenye ma TV, akaona haitoshi, akambagua kwenye social networks. Ikafika hatua mpaka kwenye Insta story yake anaposti vijembe. So nadhani DNA itarudisha upendo kati ya baba na mtoto? No. Alafu sio lazima wote tuwe na baba, mbona wengine wamekataliwa na wanakuwa tu. So wamwite DYLAN Mobetto, case closed. Anasema kwamba nawahakikishia Mondi hamtaki huyu mtoto, sio DNA, ni kisingizio tu, ila from the bottom hamtaki, msifosi, mwishowe amtilie sumu afe, apate kesi. Hamisa si anajiweza, kwa nini Hamisa si anajiweza, kwa nini asimlee mwanae? Unadhani hata akimpimia DNA huyo Diamond Platnumz atamchanganya huyo mtoto na kina Tiffah? Never. Anasema nimekaa pale. Akaja akasema wewe umesoma alichokiandika au umemwaga kiungulia tu. Yakaja akasema wewe ndio hujaelewa. Yaani hapo hata andike nini, point ni kutaka Diamond Platnumz akubali huyo mtoto na Diamond hamtaki, case closed.